Ya mtaa, wilaya ya Temeke, kata ya Azimio, mtaa wa Mbuyuni.
Na unazungumzia nini swala zima la michezo ndani ya mtaa wako?
Michezo kwa kweli ni mizuri, michezo ni afya, michezo ni ajira, michezo ni unapata watu kufahamiana tofauti. Kwa hiyo michezo, watu mlio majumbani, tufanye michezo kwa afya yetu.
Na unawashauri nini vijana ambao wanajitokeza sana kwenye mabonanza ya michezo?
Na mimi nawashauri vijana wajitokeze kwa sababu humu kuna platform nyingi kufahamiana na watu mbalimbali. Vile vile ni kupata uzoefu wa kitu fulani. Kwa hiyo nawakaribisha vijana wawe waje kwenye mazoezi. Mazoezi ni afya kama nilivyosema mwanzo, mazoezi ni ajira na vile vile kujuana na watu tofauti mbalimbali.
Sawa. Kwa muda ambao uko madarakani tangu mwaka jana mwezi wa 11 kama nitakuwa niko sahihi, baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa mpaka hivi sasa, pengine ni lipi ambalo kubwa umelifanya ndani ya mtaa wako?
Kwa kweli nashukuru kwa sababu mimi niliingia pale madarakani mwezi Disemba 2024, pale palikuwa hakuna ofisi ya serikali ya mtaa. Nilikaa na kamati yangu ya serikali ya mtaa, tumeweka wazo. Kwa hiyo nadhani mwaka huu tuna mpango wa kujenga ofisi ya serikali ya mtaa.
Ndio. Unawashauri nini wananchi wako kwa ujumla?
Na washauri tujitokeze kuchangia maendeleo naanza na wananchi, tuchangie tupate ofisi nzuri, kwa sababu serikali yoyote, serikali inaanza na serikali ya mtaa. Kwa hiyo naomba wajitokeze kwa wingi, wachangie tupate ofisi nzuri na iliyo bora.
Sasa.